Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika leo ni siku nyingine Mwenyezi Mungu amejalia kupeana darsa, na darasa la leo takriban dakika 10 hizi nitatumia kwa ajili ya kutoa faida njia ya kupata khadimu wa Suratul Fatha, njia ya kupata khadimu wa Suratul Fatha, yani khadim, malaika msaidizi wa Suratul Fatha. Maana yake ukihitaji kufanya naye kazi kadha wa kadha, unaona, kupata khadimu wa Suratul Fatha unaweza kufanya naye kazi jambo lako lolote lile akakusaidia. Ehe, pengine una maradhi, kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie maradhi yako yaweze kuondoka. Lakini vile vile inawezekana katika upande wa kupata habari katika ndoto, ruhi ya aina mbalimbali kwa kupitia khadimu huyo, lakini kupandishwa cheo ili kuhifadhi ilmu, yani unahitaji kuhifadhi ilmu ama kupata ilmu za aina mbalimbali, ilmu za kitiba na kadhalika. Dua zako unataka yani ili dua zako zipokelewe kwa haraka, ziwe makuburi zaidi, basi ufanye kazi na khadimu huyo. Sasa basi unataka kufanya kazi na khadimu, sasa utatumia njia gani? Hapa ndio nataka sasa tupeane taratibu zake zilivyo, ili ujue unapotaka kuanza unaanza vipi kwa idhini ya Allah. Hii njia ninayokupa itakupa faida kubwa, na ndio maana naitoa njia hii kwa sababu kuna watu wengine wananiambia kwamba bwana shekhe, tulikuwa tunataka sisi elimu kama hizi, lakini kutokana na mambo ya kusoma yako makubwa makubwa mno, sasa tunafanyaje? Nikaona basi tutumie khadimu wa Suratul Fatha ili wewe ambaye upate wepesi zaidi kuweza kupata mafanikio. Sasa basi unatakiwa kufanya, utatakiwa kujitenga peke yako katika chumba. Maanake kama ni mfanyakazi, basi hakikisha ndani ya wiki nzima, maanake upate ruksa, upate hofu fulani, hofu ya mapumziko, ili uweze kufanya hii kazi ndani ya wiki moja. Maana yake utakitenga chumba chako maalum kwa ajili ya riadha ama sehemu tulivu, hata kama sio chumbani, lakini sehemu tulivu ambayo unaona hii ni sehemu yangu tulivu kwa ajili ya riadha. Lakini vile vile ukishafanya hivyo tayari, ukishatia nia hiyo ya kukaa riadha, hakikisha unatafuta mavazi, lakini vazi ambayo unahitajika ulipate ni vazi jeupe. Maanake kama ni kofia nyeupe, basi na kanzu nyeupe, kama ni jilabibbi lako jeupe, basi iko hivyo. Lakini baada ya ukishaingia katika riadha, utahitajika uwe katika saumu za sunna, uwe umefunga. Kwa hiyo maanake kuanzia asubuhi ile unapoingia katika riadha yako, basi uko kwenye saumu, sawa eh? Kisha baada ya hapo hakikisha yale mavazi uliyovaa yametokana na pesa yako halali ya mali zako, isiwe za batili, pengine mtu kadhurumu kafanyaje. Hapana, ziwe ni halali katika kupigwa, yani mavazi hayo yanatokana na mali zako. Sasa zoezi hili ulianze, inapendeza zaidi siku ya Jumapili, siku ya Jumapili. Ukianza siku ya Jumapili zoezi hili, maana yake itakuwa ni siku mujarab zaidi ukilianza siku hiyo.
Lakini unaanzaje sasa? Ukishaingia upo ndani ya riadha, utafanya istighfari, istighfari mara 313, nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah mara 313. Kisha baada ya hapo ukishamaliza istighfari mara 313, kisha baada ya hapo utamtaja Mwenyezi Mungu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Utamtaja Mwenyezi Mungu mara 313. Kisha baada ya hapo utamtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam, na utakwenda mara 313. Kisha baada ya hapo utaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Utasoma mara 582. Maana yake hiyo ni aya ya kwanza katika Suratul Fatiha. Sasa basi, Jumapili maana yake ndio utaanza katika taratibu hiyo, kisha utasoma aya ya kwanza ya Suratul Fatiha ambao ni bismillahir rahmanir rahim. Hiyo ni siku ya Jumapili. Jumatatu nayo utaanza vile vile istighfari 313, utamtaja Mwenyezi Mungu mara 313, utamtakia rehema Mtume mara 313, kisha utasoma aya ya pili ya Suratul Fatiha ambayo ni alhamdulillahi rabbil alamin. Aya ya pili ya Suratul Fatiha utaisoma mara 618. Hiyo ni siku ya Jumatatu. Siku ya Jumanne utasoma tena vile vile kwa taratibu zile zile, maana yake utafanya istighfari. Baada ya kufanya istighfari tayari, kisha baada ya hapo utamtaja Mwenyezi Mungu. Baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kisha baada ya hapo utamtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kisha baada ya hapo utasoma Hayatul Kursiyu, Hayatul Kursiyu mara 313. Ukishamaliza Ayatul Kursiyu mara 313, kisha utasoma aya ya tatu, aya ya tatu ya Suratul Fatiha, aya ya tatu ya Suratul Fatiha ndio utaisoma. Aya ya tatu ya Suratul Fatiha utaisoma mara 242. Hiyo ni siku ya tatu. Siku ya nne utasoma istighfari, utamtaja Mwenyezi Mungu, utamtakia rehema Mtume, utasoma Hayatul Kursiyu 313. Kisha baada ya hapo utasoma aya ya nne ya Suratul Fatiha mara 236. Hiyo ni siku ya nne. Lakini vile vile siku ya tano ambayo ni Alhamis, siku ya tano utasoma istighfari vile vile, utamtaja Mwenyezi Mungu, utamtakia rehema Mtume, kisha utasoma Ayatul Kursiyu 313, kisha utasoma aya ya sita, utasoma aya ya tano ya Suratul Fatiha, aya ya tano ya Suratul Fatiha utaisoma mara 137. Kisha unakuja siku ya sita ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya sita utasoma vile vile istighfari. Baada ya istighfari utamtaja Mwenyezi Mungu. Baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kisha utamtakia rehema Mtume. Baada ya kumtakia rehema Mtume utasoma Ayatul Kursiyu 313, kisha utasoma aya ya sita aya ya 6 ya Suratul Fatha mara 807. Hiyo ni Ijumaa. Kisha unakuja siku ya saba ambao ni Jumamosi. Sasa ndio unamaliza riadha yako siku ya saba. Utamtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa kufanya istighfari mara 313, kisha utamtaja Mwenyezi Mungu mara 313, kisha baada ya hapo utamtakia rehema Mtume mara 313, kisha utasoma Ayatul Kursiyu, Ayatul Kursiyu, Ayatul Kursiyu mara 313. Kisha baada ya hapo ukishamaliza mara 313 utasoma aya ya saba, aya ya saba ya Suratul Fatha utasoma mara 1034. Ukishamaliza tu baada ya hapo utasema maneno, nimewaiteni enyi watumishi, enyi mahadimu, nahitaji kufanya kazi na nyinyi. Kazi yenyewe ni hii na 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 hii. Kisha baada ya hapo weka fatha yako, fanya dua ya mwisho, watakujia ndotoni. Inawezekana kabla ya kumaliza ile riadha tayari pale pale utakuwa umepata ruhi ya ukiwa ndani ya riadha, ama inawezekana baada ya kumaliza ile riadha watakujia. Dalili kwa kujua kwamba wamekusogelea, utahisi mwili wako unauma, utahisi mwili wako kama unachoma, kama una sindano, utahisi kichwa chako kinauma sana, lakini uumaji wake ni uumaji wa muda sana. Yaani maana yake kidogo tu utasikia kichwa kinagonga kama mtu kaja na nyundo anagonga anagonga anagonga, afu kisha kinaacha. Yaani maana yake hiyo ni dalili kuonyesha kwamba tayari washakusogelea, tayari wako pamoja na wewe. Maana yake hapo tena usifanye maasia, jikurubishe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kila jambo lako litakwenda kwenye mstari namna hii kwa idhini ya la ilaha illallah. Huyo ni khadim wa Suratul Fatha. Endelea kunifuatilia nini kinachofuata katika klipu nyingine. Wabillahi taufik, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna namba iko chini hapo, hujaelewa piga simu niulize, niko radhi kukusaidia kwa chochote, ili mradi ufanikishe katika majambo yako inshallah.